Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Mola subhanahu wa ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Niko hapa ndugu zangu Waislamu kwa ajili ya kadhia au sauti ambayo kwamba nimeipata na tumezipata sauti nyingi, ila tu kwa hii moja tumeona sasa tujitokeze na tujaribu kumweka sawa huu ndugu yetu ambaye kwamba imekuwa ni ada kwake kujitokeza bila kwenda kuangalia, bila kwenda kusoma, kukejeli wanazuoni. Na dhahiri yake watu wamtambua ni mtu ambaye kwamba amejaa chuki sana na hikdi sana na watu wa tariqa. Hapendi watu wa tariqa, yani nadhani hawezi kutoa hutuba ya Ijumaa bila kutaja watu wa tariqa. Yani ni ugonjwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuongoze yeye na atuongoze na sisi, kwa sababu hikdi ni ugonjwa mchafu sana, ugonjwa mbaya sana. Yani mpaka mtu hutoka kwenye vipimo, hawezi hata kusoma. Mtu huwa kazi yake ni kushambulia, kukejeli. Panao shekhe maarufu Sheikh Dalila, Sheikh Delela, sijui Dalila, sijui Delela, mwenyewe ajua zaidi jina lake, sijui mimi sijui Dalila, Delele, Dalala, vyovyote vile. Amechukua huyu Sheikh Dalila, amechukua clip ya Sayyidi Muhammad Al-Bidh Al-Imam Al-Rahil Al-Allama Al-Mufassir Al-Rabbani, ambao kwamba akitoa kiswa cha yule shekhe aliyomwambia yule mwanamke nataka usilimu. Hebu tumsikizeni shekhe asemaje.
Silimisha ni mwanamke alikuwa anakuambia silimu, yule mwanamke akamwambia bado kusilimu, lakini sitokufa mpaka nisilimu, sitokufa mpaka nisilimu. Muda akapata habari Yusufu yule mwanamke amekufa, katoka mbio akamwendea kwa mwanamke, mbona umekufa kabla ya kusilimu? Amwambia mwanamke, mbona umekufa tena kwa harara? Ule mwanamke akaketi akapiga shahada akarudi akafa tena mara pili, kasilimu kijiji kizima.
Baada ya shekhe kusema maneno haya, yeye akaingia kuanza kumkejeli na kuanza tuseme yani kuweka mikono kitwani kama salala, anajaribu kuamini lakini haiwezekani. Hebu tumsikizeni maneno yake ya kejeli, na akisema kuwa maneno kama haya ni maneno ya watu ya makhurafi nini kupendeleani masufi. Msikizeni vizuri
Natamani kuamini lakini kali sana hii. Natamani bwana kuiamini lakini dai kali. Hii imetia fora hii. Twatamani kuamini, msione hivi twatamani. Lakini sasa ikiwa kali sana hivi kidogo ingepunguza. Ungesema kabla ya kufa hivi. Hili pia ni katika karamati al-awliya. Muelewa hiki kisa, lakini ni Kiswahili yazungumza chaeleweka. Kuwa bwana mmoja alimpa dawa mama mmoja akamwambia nitasilimu kabla sija.
ndugu wapenzi wa Islam. Awalan, kwanza nataka tuambiane kitu kimoja. Pana kitu karama. Karama ni kitu kiko katika sheria ya Kiislamu na imetokea sana. Na hili jambo la kupinga karama, wanaopinga karama, karamati al-awliya, wanaopinga ni Mu'tazila. Na hawa watu wako wazi kuwa wao katika hapa itikadi yao ni kama Mu'tazila. Mmoja wapo ni Sheikh Dalila, kwa sababu hata Ibn Taymiyyah Al-Harrani Al-Allama ametaja pia inkaru al-Mu'tazila karamati al-awliya, ametaja katika kitabu chake An-Nubuwat. Sijui mimi najua haendi kuangalia, hasomi, ndo hata mtu huvundika moyo kutaja hivyo vitabu, haendi kusoma. Ibn Taymiyyah ametaja, mimi mtaja maimamu wao, yani wa wanazuoni ambao kwamba wao mpaka yani wamewafanya kama ni maasumina hawa wanazuoni, hawakosei kabisa. Umeona? Al-Allama Ibn Uthaymeen katika Sharh al-Aqida Al-Wasitiyya, Ibn Uthaymeen ametaja pia na wengineo wingi. Lakini nataka tukumbushane kitu kimoja.
Ajmaa ahlu sunnati, wamefanya ijma'i wanazuoni ahlu sunna, ala anna karamati alawliyai haqqun, kwa karama za mawalii ni kweli. Naanza na mukaddima huu, najua haraka haraka utaenda lakini si mtu akifa bwana kuinuka tena. Taratibu, tuliza munkar taratibu, usiwe kama Dalila, taratibu. Al-Imam an-Nawawi ataja Al-Sheikh Bahraq Al-Yamani maarufu huyu mwenye Sharh al-Kabir ile Alamiyatul Af'ali na vitabu vingi, umeona sio? Katika kitabu chake Hadaiqul Anwar wa Matali'ul Asrar fi Sirati Nabii al-Mukhtar asema katika safha ya 136, asema ajma ahlu sunnati, wamefanya ijma'i ahlu sunna ala anna karamati al-awliya haqqun, kwa karama za mawali ni haki. Sasa kwanza unapomuona mtu yeye hujiita ahlu sunna wal jamaa, lakini inapotajwa karama yoyote, hatuko masala mwanamke kuamka, subirini hapo, kutajwa karama ya mtu yoyote yeye tayari salala, tawezekana wapi ati alitia mkono kwenye chakula mara chakula kikatosha watu. Ukimwona mtu ameanza kupinga pinga, wewe umjue yeye si katika ahlu sunna wal jamaa. Kumkinika kutokea ile karama ipo tu. Sasa iwe sasa kuelezewa, iwe ni kweli imetokea au ni uongo, hawa ni masala ile riwaya yenyewe ilivyokuja. Lakini kuwa hayo mambo yawezekana, hapingi isipokuwa mtu ambaye kwamba hayuko katika ahlu sunna wal jamaa, na anayepinga ni katika Mu'tazila tuseme, kama ambavyo kwamba ni maarufu. Asema qala Sheikh Ar-Rabbani Muhyiddin An-Nawawi, Al-Sheikh Al-Allama An-Nawawi Al-Muhaddith Al-Hafidh, Sheikh Al-Madhhab, katika ukisikia Sheikh Al-Madhhab katika madhhab ya Imam Shafi na Al-Imam An-Nawawi na Al-Imam Ar-Rafi maarufu. Al-Imam An-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharhi ya Sahih Muslim fi al-kalami ala hadithi Jurayj Ar-Rahib, hadithi ya Jurayj ambayo kwamba ni maarufu yajulikana, asema Al-Imam An-Nawawi fihi ithbatu karamati al-awliya wa annaha takunu bi jami'i khawariq al-'ada, vitu vyote vyenye kupita ada, yani karama huwa, wa anna kulla ma jaza an yakuna mu'jizatan lil-anbiya, na kuwa kila ambacho kwamba kimejuzu kuwa ni miujiza kwa mitume, jaza an yakuna karamatan lil awliya, wa anna kulla ma jaza umum hiyo, sijui wajua katika alfadhul umum Sheikh Dalila, kitu ambacho kwamba kimejuzu kuwa ni miujiza kwa mitume hujuzu kikawa ni karama kwa mawalii. Haya ndo maneno ya Imamu Nawawi, sitaki kurefusha. Kwa hivyo kitu karama kwanza kiko, wala sitaki kutaja mambo mingi wala vitabu vingi, kila mmoja afahamu kitu karama kiko. Haya, twendeni sasa. Karama ya mtu kufa au mnyama kufa, kitu chochote chenye roho kufa kisha kurudi, hayo ni mageni. Bismillah. Naomba uende ukafungue. Bismillah. Naomba uende ukafungue kitabu Dalail An-Nubuwa ya al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi alikufa mwaka wa 458 katika juzu ya 6, ndugu yangu, safha ya 58. Hebu toa uvivu Sheikh Dalila, nenda kasome, usiingie tu na makelele. Ni aibu kwa mtu kama wewe uliopo msikiti huko unazungumza tu piga kelele, ni aibu. Watu wengine wakisikia hujiuliza mara mbili mara mbili, huyu hivi husoma? Basi kama huwezi kusoma vitabu, basi search katika Sheikh Google angalawa uone. Nenda katika Dalailun Nubuwa usome babu majaa fi shahadati almayyit li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Huu ni al-Imam al-Baihaqi alokufa mwaka 458, ambao kwamba tumzingatia katika wanazuoni wa karne ya 5. Tuelewane vizuri. Na hapa kusema hivi, kutaja huu mwaka, nataka kufahamisha wewe usiseme mambo haya, stori hizi stori za makhurafi za masufi. Stori hizi zimeanza wanazuoni wa nyuma, na kwa vile sisi twafuata salafu salih, twaamini mambo kama haya, na kwa vile nyinyi ni feki, ni mumejipa jina la as-salaf, as-salafiyuna, salafiyuna, ndio maana haya mambo hayapo katika madhehebu yenu, hayapo katika miondoko yenu, kwa sababu nyinyi hamfuati wanazuoni waliotangulia nyuma, ni uongo mtupu. Kwa hivyo haya mambo kusema yameanza kwa makhurafi hawa masufi, kwanza ni uongo.
Haya mambo yako kuanzia zamani. Nisikize vizuri, nenda kasome Dalailu Nubuwa ya al-Imam al-Hafidh al-Baihaqi aliyokufa mwaka wa 458 katika juzu ya 6 ukurasa 58, babu ma jaa fi shahadati al-mayyit li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mlango yale yaliyokuja katika kutokea ushahidi maiti. Nisikize vizuri, maiti kutoka ushahidi mtume, birisalati, kuwa ni mtume, walqaimina ba'dahu bilkhilafa, na wale watakaokuja mbele kule kusimamia khilafa, yani maana yake Sayyidina Abu Bakar na Sayyidina Umar, Sayyidina Uthman, Sayyidina Ali. Asema, atoa riwaya, sitaki kusomea kote. Asema qala al-Bukhari, asema al-Imam al-Bukhari, Baihaqi, al-Imam al-Baihaqi amnukulu al-Imam al-Hafidh al-Bukhari. Haya, al-Imam al-Baihaqi, al-Imam al-Bukhari, haya asema nini? Asema katika kitabu chake al-Imam al-Bukhari at-Tarikh al-Kabir, asema Zaid ibn Kharija al-Khazraji al-Ansari shahida Badran. Al-Imam al-Bukhari asema, al-Imam al-Baihaqi amnukulu, asema hu Zaid ibn Kharija al-Khazraji al-Ansari shahida Badran, alishuhudia ghazwatu Badri. Sa tuwfiya fi zamani Uthmana, alikufa zama za Sayyidina Uthmani, hapo mtume hayuko. Wa huwa alladhi takallama ba'da al-mauti. Hekwa, sikiza vizuri dalila. Huyu Al-Imam Bukhari asema wa huwa alladhi takallama, na ndiye ambaye kwamba alizungumza ba'da al-mauti, baada ya kufa. Haya, kina Al-Imam al-Bukhari, kina Al-Imam al-Baihaqi wamekuwa makhurafi nao. Ndugu yangu, ukitaka kusema kitu kwanza fikiria, usitukue tu mtu amesema mambo. Al-Ustadh Sayyidi Muhammad al-Bidhi ni mwanachuoni shekhe, ni mwanachuoni wa kutegemewa. Wafikiri atakuja tu mahali azungumze kitu, wafanya mtezo. Asema wa huwa alladhi takallama baada al-maut. Si hapo tu, akaleta ile riwaya mzima. Ngoje wewe, manake wewe nikuregeshe kwenye vitabu tu, manake hii ni fedheha. Mimi nitakufedhehesha tu, ufedheheke tu, uonekane kuwa wewe ni mtu kazi yako kupiga fujo. Mimi sijawahi kujibu video clip yako hata moja, lakini hii nimekutilia nia fadhali, lakini imezidi. Asema akhbarana Abu Bakr al-Farisi anba'ana Abu Ishaqa al-Asbahani hadathana Abu Ahmad ibn Faris hadathana Abu Ahmad ibn Faris, sawa, hadathana Muhammad ibn Ismail fadhakarahu, kamtaja. Waqad ruwiya, sikiza vizuri, waqad ruwiya fi takallumi ba'da al-maut an jama'atin bi asanida sahihatin, imepokewa kuzungumza mtu baada ya kufa an jama'atin, wamepokewa watu wingi, si Bukhari peke yake, ni wanazuoni waliotangulia zama za kina Bukhari, zama za kina Al-Imam al-Baihaqi, na riwaya zimepokewa nyingi huko nyuma. Tena hazikupokewa riwaya kwa sanadi baya, bi asanida sahihatin, sanadi ziliyoko sahihi. Kwa hivyo si masala ya masufi au makhurafi. Haya mambo ya kupokewa viswa kwa mtu alizungumza baada ya kufa ni mambo ambayo kwamba yamepokewa kwa jamaa, mkusanyiko wa watu, bi asanida sahihatin, tena kwa isnadi ziliyoko sahihi. Huu ni al-Imamu al-Hafidh al-Baihaqi ameweka katika kitabu chake. Sija kaniambia, lakini ruya ni katika siyaghu tamridhi. Sijui kama waelewa mambo ya siyaghu tamridhi, mambo ya mustalahul hadith. Mimi najua hata huelewi, lakini hii ruya haifanyi kazi ya tamridhi kwa sababu ya hapa huku mbele bi asanida sahihatin. Huku kutua tu bi asanida sahihatin, maana yake zile riwaya zilizopokewa ni riwaya ambazo kwamba zina nguvu. Kwa hivyo si mambo ya masufi kutokea tukio la mwanachuoni kumwambia mwanamke silimu, ule mwanamke akamwambia mimi bado kusilimu, ule mwanachuoni akasikia kuwa amekufa akaenda kumwambia si nimekwambia usilimu, ule mwanamke akainuka akapiga shahada. Si masala kigeni. Kutokea kitu kama hicho ni mumkin, mtu kuzungumza baada ya kufa ni vitu vimepokewa na wanazuoni wa nyuma kina al-Bukhari, na wamepokea watu huko nyuma wamethibitisha hilo. Kwanza okay, huyu leo ni kumkanga tu, ndio lilobakia, hakuna lingine. Naam, Niende kwenye kile niruke kule kwa ama niendelee kitabu hichi hichi kwanza, maana pana mambo mazuri naona mingi yamefuatana hapa. Naam, rudi katika Dalailun Nubuwa, huu mlango mzima utapata riwaya nyingi nyingi, lakini hata turukie kwenye kile kitabu chao, maana kitabu chao ndo itakuwa uzuri zaidi. Wapi hapa? Bismillah. Haya, tumemaliza Dalailun Nubuwa. Bismillah. Nenda katika kitabu cha Sharhul Aqidati Alwasitiyya cha Al-Allama Ibn Uthaymeen, safha ya 553. Angalau taji kitabu chenu, maanake kisema hivi atanambia Dalailun Nubuwa Imam al-Baihaqi hatumkubali, oh Imam Bukhari hoyo, aweza hajeri hao, aweza kasema tusikubali wote hao. Ibn Uthaymeen asema wa min dhalika qissatu ar-rajuli alladhi amatahu Allahu 100 amin thumma ba'atha karamatan lahu liyatabayyana lahu qudratu Allahi ta'ala wa yazdada thabatan fi imanihi. Atana na hiyo. Amma fi sunnati falkaramatu kathiratun waraji kitab al-anbiya. Sikia Ibn Uthaymeen akwambia rejea katika kitabu al-Anbiya utakuta kama karama mingi, maana utaniambia sio zile za watu kufa, subiri tuliza munkar. Tatizo baba ma dhukira an bani Israil fi sahih al-Bukhari wa kitab al-Furqan baina awliya ar-Rahman wa awliya ash-Shaytan ya Ibn Taymiyyah. Rudi huko, rudi vitabu hivyo utakuta mambo mingi ya karama, maana nitakupeleka angalau nini. Ibn Taymiyyah huyu Uthaymeen asema fa madhhabu ahli sunnati wal jamaa, madhhabi ahli sunna wal jamaa at-tasdiqu bi karamati al-awliya, ni kusadiki karama za mawalii. Wa hunaka madhhabun mukhalifun li madhhabi ahli sunna, na pana madhehebu yamekhalifiana na madhhabi ahli sunna, wao hawaamini karama za mawalii. Madhehebu gani? Wa huwa madhhabu al-mu'tazila, kama nyinyi na mfano wako. Haithu innahum yunkiruna al-karamat, hukanusha karama wao, hawataki. Haya, Uthaymeen utuambia nini na wewe umetaja kunao mambo hapa ambayo kwamba labda utaambua ni ya makhurafi. Hebu twende. Haya, wa urida, imeletwa alaihim anna min ayati Isa ihya almauta. Nataka kipande hichi, na imeletwa kuwa miongoni mwa miujiza ya Sayyidina Isa aliyopewa na Mwenyezi Mungu ni ihya almauta. Inna anna min ayati Isa ihya almauta, ismu ya anna ihya, sawa. Walam yaqa dhalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, halikutokea hilo kwa mtume. Faujiba Ibn Uthaymeen hujibu yeye bi annahu waqa li atba'i rasuli, kama Nabii Isa kumetokea amehuisha alokufa. Asema haikutokea kwa mtume, watu kwambia haikutokea kwa mtume. Sasa Ibn Uthaymeen hujibu asema kama haikutokea kwa mtume, kumetokea kwa wafuasi wa mtume, kumetokea nini? Maana yake ihyaul mauta. Msikie sasa, sijui Uthaymeen ni mwongo na mawahabi hao ni waongo hao wenye, maana vitabu mvenu hivi. Asema nini? Limetokea kwa atba'i rasuli, kwa wafuasi wa mtume alayhi salatu wasalam, kama fi qissati rajuli, kama katika kisa cha mtu alladhi, ambacho kwamba mata himaru, mtu ambaye kwamba mata himaruhu, amekufa punda wake, fi athnai tariqi, katikati ya njia. Mtu ana punda, punda akafa. Sikia Ibn Uthaymeen asema nini? Nitakuorodheshea picha hapo zione, nafikiri waziona. Fi athnai tariqi fadaa Allah, sikiza, ule mtu punda baada ya kufa akamwomba Mungu an yuhyiyahu, amuhuishe ule punda amekufa, akamwomba Mungu mfanye awe hai huu. Fa ahyahu Allahu ta'ala, Mungu akamhuisha. Kiswa hicho kimetajwa katika Nubuwati, kiswa hicho kimetajwa katika vitabu vingi, kipo. Punda amekufa, wali akanywa mikono akamba dua, akainuka. Sasa sijui itakuwa mwongo nani hapa, Allahu a'lam. Mimi hapa nimemaliza. Hivi ni katika vitabu viwili tu nimetaja, wala sitaki kutaja vitabu vingi, lakini nenda kasome katika An-Nubuwati ya Ibn Taymiyyah. Mimi hukutuma kwa faida yako, nenda kasoma An-Nubuwati ya Ibn Taymiyyah ukute pale ndani alivyoeleza masala yalivyo mingi. Nimekunukulia nukulu mbili tu ya Al-Baihaqi kumnukulu al-Imam al-Bukhari, nimekunukulia Zaid ibn Kharijata At-Tarikh al-Kabir ambao kama ni al-Bukhari, kisha nimekunukulia na neno ambalo kwamba limetajwa katika Dalailun Nubuwa al-Imam al-Baihaqi, lakini nimekutuma uende ukasome kitabu cha An-Nubuwat cha Ibn Taymiyyah. Nenda pia ukasome Sharhul Aqida al-Wasitiyya ya Ibn Uthaymeen, labda kidogo Mungu naye atakupa maalumati, utakosa kupiga piga kelele. Kwa hivyo kisa ambacho kwamba ametoa Sayyidi wa Maulaya wa Sheikhi Sayyid Muhammad al-Bidh si kisa cha kukurupuka, nitaka kuamini lakini hii kali si kali, husomi. Kumkinika mtu kufa kisha kuinuka karamatan, haya ni mambo yametajwa na kina al-Imam al-Bukhari, ametajwa katika kina al-Imam al-Baihaqi, yametajwa na jamaa bi asanida sahihatin, zimepokewa hizi na watu wenu wametia kwenye vitabu wenu. Lakini la kusikitisha ni kuwa hausomi. Sheikh Dalila, soma, usikurupukwe tu, usikurupukwe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.